Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa leo hii. Dhumuni la kuwaiteni hapa ni kuwapa maendeleo ya uchunguzi unaoendelea kuhusiana na tuhuma za kupotea kwa vijana kutoka Zanzibar inavyosemekana kwenda kusikojulikana au kujiunga na vikundi vya kigaidi. Lakini kabla sijaendelea, niwahakikishie kwamba kwa ujumla hali ya ulinzi na usalama hapa visiwani hadi sasa ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za maendeleo kwa amani. Changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha hali ya utulivu hapa nchini inaendelea kuimarika. Ndugu wanahabari, kama tunavyokumbuka, hivi karibuni zilisambaa taarifa hapa visiwani kwamba vijana wanapotea na kwenda kusikojulikana. Taarifa hizo zilienda mbali zaidi na kudai vijana hao wanatoroka kwa dhumuni la kwenda kujiunga na vikundi vya kigaidi. Taarifa ya kwanza kuhusiana na tuhuma hizi iliripotiwa kituo cha polisi au kwa jeshi la polisi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 4 asubuhi. Mlalamikaji alikuwa mzazi aliyeeleza kwamba mtoto wake ametoroka kwenda kusikojulikana. Alieleza kuwa ana mashaka huenda amekwenda kujiunga na kikundi cha kigaidi, lakini hakuwa na maelezo zaidi ya hayo ambayo yangesupport tuhuma hizo. Kwa nyakati tofauti tuliwaomba wananchi wenye taarifa hizo waje tushirikiane nao kutafuta ukweli wa jambo hilo. Tunawashukuru wale walioitikia wito huo, na hadi ninavyozungumza jeshi la polisi kamishna Zanzibar limepokea jumla ya taarifa 7 zenye tuhuma za vijana 7 wanaosadikiwa kupotea. Watuhumiwa wawili wanashikiliwa kwa mahojiano kuhusiana na tuhuma hizo. Katika uchunguzi tumebaini vijana wanaosadikiwa kupotea wako katika makundi mawili. Kuna vijana wanaoaga kwa wazazi wao kwamba wanasafiri bila kusema wanakwenda wapi na kwa madhumuni gani. Lakini pia tumebaini katika kundi hili hakuna mzazi au mlezi au ndugu aliyejitokeza jeshi la polisi kulalamika. Kundi la pili ni vijana wanaosafiri bila kuwaaga wazazi au walezi wao. Kundi hili wazazi wamefika polisi na ndio hayo malalamiko 7 ambayo nimeyataja. Hadi sasa hakuna miongoni mwa wazazi waliokuja kulalamika ambao wamewasiliana na watoto wao, na kwa mujibu wa maelezo yao hawajui waliko watoto hao hadi sasa. Katika uchunguzi wa awali pia tumefanikiwa kupata nyaraka mbalimbali zinazotumika kufundishia mafunzo ya kigaidi. Katika mafunzo hayo zinatumika aya za Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahamasisha vijana kujiunga na vikundi vya kigaidi kwa lengo la kuendesha harakati zao dhidi ya serikali wanazodai ni za kikafiri. Bado haijathibitika iwapo nyaraka hizi zimeanza kutumika hapa visiwani, na kama tayari zimetumika ni kina nani na ni vijana au watu wangapi wamepata mafunzo hayo hapa Zanzibar. Aidha, haijathibitika ni kwa njia gani kama mafunzo hayo yanafanyika, yanatolewa kwa njia gani, kama ni njia ya mtandao au wanatumia vituo ambavyo wanavijua wenyewe, bado hatujaweza kuthibitisha. Hadi sasa hatujapata ushahidi wa kuweza kuuthibitishia umma kwamba vijana 7 walioondoka bila familia zao kujua wanaweza kuwa miongoni mwa waliopata mafunzo ya kigaidi. Aidha, hatujapata ushahidi wa kuthibitisha kwamba vijana hao wako wapi au ushahidi unaounga mkono tuhuma za vijana hao Kujiunga na vikundi vya kigaidi. Upelelezi unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hapa Zanzibar, Tanzania bara, lakini vile vile na taasisi za kimataifa ambazo zinashughulika na masuala haya. Ndugu wanahabari, nitoe wito kwa vijana wasikubali kurubuniwa kwa namna yote kujiunga na vikundi vya kigaidi, kwani hakuna faida yoyote. Badala yake watumie fursa za kiuchumi zilizopo hapa nchini kujiletea maendeleo. Nitoe wito kwa wazazi wawe karibu na watoto wao. Hii itasaidia kubaini mapema tabia zisizo za kawaida, na pindi wanapobaini tabia hizo wawasiliane na vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua za kuzuia madhara ziweze kuchukuliwa mapema. Aidha, nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika kufuatilia kwa karibu aina ya mafunzo yanayotolewa kwenye madrasa ili kujiridhisha na usahihi wa mafunzo yanayotolewa. Niwaombe wananchi na waandishi wa habari muendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kufichua na kukabiliana na uhalifu hapa nchini.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.